Bwana, ishu ya Kibu Denis kama imekuwa ni nzito hivi ngoma imeshakuwa nzito kwenye timu yake hiyo ambayo inasemekana ameenda kufanya majaribio huko Norway, ambayo hiyo timu inaitwa Kristasund BK ambayo ipo huko Norway. Sasa ishu yenyewe imekaa hivi, ni kwamba klabu ya Kristasund BK ya Norway wameandika barua kwa klabu ya Simba wakimuomba Kibu Denis kwa majaribio. Wamekiri kwamba hawakuambiwa ukweli kuhusiana na mchezaji, hali iliyopelekea wao kufanya makosa ya kuwasiliana na kumtumia mwaliko mchezaji mwenye mkataba unaozidi miezi 6 bila kwanza kuwasiliana na klabu na kupata ruksa kuwasiliana na mchezaji na kumtumia huo mwaliko. Waliendelea kwa kusema wamekiri pia kukiuka taratibu na kanuni za FIFA na wameiona hatari iliyopo mbele yao. Simba wao wako tayari kumwachia Kibu Denis aondoke, ila wanataka kipengele cha kuuzwa mchezaji kifikiwe tu ambacho ni dola za Kimarekani milioni 1 ambayo ni sawa na bilioni 2.7 za Kitanzania. Hawataki kusikia kuhusu majaribio kwa kuwa kuna kukosa na kupata. Unaona kwamba wanaweza akamwachia aende akafanya majaribio afu akakosa, ikawa ni issue kwao kwa sababu aishakiuka tayari vipengele vya mkataba wake na ni kama ameidharau klabu. Ikitokea akakosa na kurudi, manake watakuwa wametoa mwanya kwa wachezaji wao kuondoka kihuni. Hiyo ndo tafsiri ambayo Simba wanaiona kwa hiki kitu. Lakini Kristasund BK wao wanaona bilioni 2.7 ni nyingi kwa mchezaji kama Kibu ni nyingi sana. Wanataka suluhu na mnyama amegoma, anataka heshima yake iliyopotezwa iweze kurejea. Ingawa uzoefu unaonyesha Simba ni klabu ambayo inaongoza kuachia wachezaji kwenda nje kucheza wanapopata nafasi, lakini kwa hili pia naamini wanaweza akaachia tu ili waweze kumwacha kijana aende huko ambako yeye anahisi anaweza akapata furaha. So issue nzima ambayo inamhusu Kibu Denis ndo kama hivyo mlivyoisikia hapa, ni kwamba klabu hiyo ya Kristasund BK yenyewe imeshakiri kabisa kwamba wapo naye mchezaji huyo, lakini wameshtukia dili kwamba hii issue inaweza ikawapelekea au ikawapeleka pabaya FIFA, kwa sababu FIFA ikishajua haya mambo ni kwamba wanaweza akafungiwa, kwa sababu mchezaji inaonekana alikuwa na mkataba na Simba. Sasa kama wao wamemchukua kinyemela bila kuongea na klabu hiyo ambayo ina mkataba naye, basi litakuwa ni tatizo kubwa na inaweza ikawapelekea pabaya. Lakini hebu ngoja tuangalie haya, ni kwamba je, sasa Simba hata wakiendelea kugoma kwamba wawagomee hawa watu au wakapunguza hilo dili, kwa sababu bilioni 2.7 kwa mchezaji kama Kibu ambaye msimu uliopita hata hao hao Kristasund BK wakiangalia takwimu zake zinaonyesha kwenye ligi kuu alifunga goli moja tu, yani msimu mzima goli moja tu. Sasa huyu ni yupo kwenye position ya ushambuliaji. Sasa hivi kweli kwa B moja hivi inalipa? Sasa ni kitu ambacho hata wewe wenyewe naamini watakuwa wamekaa wameona ni kitu ambacho hakiwezekani. So ni Simba aidha waamue wampoteze tu Kibu kwamba asicheze kabisa, au wamwachie kwa kupunguza gharama hiyo, kwa sababu Kristasund BK wao wako tayari kumchukua na ili wawalipe Simba, lakini si kwa kiasi hicho, si kwa gharama ya bilioni 2.7. Hiyo ni gharama kubwa sana kwa mchezaji kama Kibu. So wao wameona kama vipi waongee tu, wakae meza moja wayamalize. Wayamalize ili Kibu aweze kwenda kuendelea na hiyo timu yake mpya. Na jambo ambalo linashtua zaidi ni kwamba Kibu ameonekana mazoezini, na hiyo klabu wakiwa wanafanya training kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao, kwa sababu klabu nyingi sasa hivi zipo pre-season kwa ajili ya kujiandaa na msimu ambao Asilimia kubwa dunia nzima msimu unaanza kuanzia mwezi wa 8 na kuendelea. So Kibu ameonekana yupo mazoezini, yupo na wenzake wamejumuika, wanafanya mazoezi. Ni kitu ambacho unaweza ukasema ni kama tu Simba wanajichelewesha tu, yaani kama wanajichelewesha kwa sababu huyu jamaa anaweza pia akafanya lolote lile, anaweza akafanya lolote lile, akasema haya sawa, si mmenikatalia. Wale wakasema labda kwenye huo mkataba wake, kwa sababu pia ukiangalia mkataba wa Kibu, nimesikia huo mkataba wake pia una issue kama ule mkataba wa Awesu Awesu, kwamba mchezaji pale ambapo atataka kuondoka, hiyo wanaita release clause. Release clause ipo kwamba yeye akitaka kuondoka itabidi alipe gharama. Kuna kiasi ambacho wamepangiana pale. Kama Awesu tuliambiwa kwamba ilikuwa ni milioni 50 ambayo anatakiwa azilipe kama anataka kuondoka. Sasa yeye Kibu ila tumeambiwa mkataba wake naye upo hivyo kwamba kuna release clause kiasi kwamba akitaka kuondoka, akipata timu yoyote ile ambayo yeye ataipenda, akitaka kusepa anaweza kawalipa Simba kiasi hicho ambacho wamekubaliana na yeye akaendelea na maisha yake. Sasa kwenye huo mkataba kama hicho kitu kipo, Kibu anaweza kukubaliana nao wale wamlipe hiyo hela, afu na yeye awaingizie Simba kwenye akaunti zao kwamba kwenye mkataba wangu kuna hii kitu, haijalishi nimetumikia miezi mingapi au sijatumikia mkataba wangu, lakini tulikubaliana kwamba nikipata timu ambayo nitalizika nayo mimi nitaondoka na nitawalipa hizo hela. So ni bora Simba wakakaa meza moja, wakakubaliana na hiyo timu, iwalipe hata kiasi kidogo hicho ambacho wao wanakitaka, lakini isiwe ni hiyo ambayo wao wanaitaka, milioni bilioni 2, bilioni 2.7 ni kubwa sana kwa mchezaji kama Kibu, kwa sababu kiafrika Afrika tu mchezaji wa B2 sidhani kama anaweza kupatikana Tanzania. So ni kitu ambacho bado hata wale wenyewe Kristasund BK inawapa ugumu kidogo kufikia uamuzi wa hili. So ni Simba wao wenyewe wajichekeche, huyu mchezaji wamwachie aende tu, kwa sababu hata akirudi ameshaamua kuondoka. Kwa maana hiyo hata akirudi hawezi akacheza Simba tena, kwa sababu mpaka haya aliyoyavuruga vuruga kwanza, mpaka sasa hivi mashabiki watakuwa hawamwamini, wanaona tu ni puppet fulani ambaye kama ataenda kuwazunguka tu. So hata hizi mechi kubwa ambazo zitakuwa zinachezwa sidhani kama watakuwa na muamini Kibu D. So hata akirudi hawezi akapata nafasi tena ya kucheza Simba, kwa sababu hata Simba wenyewe sidhani kama watakuwa na muamini. So ni issue tu ya kukaa na kuaminiana na kukubaliana na hali kwamba ishatokea, basi wamwachie tu kijana aende akacheze huko ambako yeye anahisi ndo anaweza akapata furaha au ndo kuna mafanikio yake, basi acheze, wamwachie tu acheze kuliko kuendelea kulumbana kwa vitu kama hivi, na mchezaji ndo tayari ashafika huko na inaonyesha ashaanza mazoezi. So let him play, kwa sababu huwezi ukabishana na ukweli kwamba yeye aishaondoka. Kwanza aishaondoka bila hata kuaga, aishafanya kila kitu yeye mwenyewe. Sasa wewe utaanzaje kumzuia au utaanzaje kufanya restriction yoyote ile? Kwa sababu hata ukifanya restriction bado hata akija huwezi ukamtumia zaidi zaidi tu, na yeye hata ukitaka kumtumia hatacheza kwa moyo wake ule ambao angekuwa nao akiwa na klabu hiyo ambayo sasa hivi yeye anaitaka.